Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi Mungu amependezwa katika hii siku ya tatu, semina ya tatu, tuangalie kuhusiana na wokovu. Basi kabla tujaangalia kuhusiana na wokovu, Mungu anapendezwa tuombe, alafu tuendelee. Na kushukuru ye Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo kupitia mwanaye ambaye ni mkombozi wetu Yesu Kristo. Katika mafundisho haya Bwana, katika semina hii Bwana, naomba Mungu uwe mwalimu, uwe kiongozi, tuongoze sawa sawa na mapenzi yako kupitia neno lako, ili Bwana tulio mahali hapa na walio mahali pale kando wanaosikia kupitia mtandao huu Bwana weze kujua njia kamilifu ya wokovu. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini.
Amen.
Basi tuangalie Waefeso 2 mstari ni wa 8, tutasoma pia 9.
Waefeso 2 mstari wa 8, kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Kwa maana mumeokolewa kwa neema.
kwa njia ya imani,
Mungu anasema kwa njia ya imani,
wala si kwa matendo yenu mema.
wala si kwa matendo, wala si kwa matendo yetu mema.
Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu,
Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, si kwa matendo,
si kwa matendo, ili mtu yeyote asije akajisifu.
ili mtu yoyote asije akajisifu. Naweza rejelea tena tafadhali.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Mungu anasema wokovu ni kwa njia ya neema,
kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani.
wala si kwa matendo yenu mema.
Mungu anaweka kando matendo yangu mema, Mungu anaweka kando matendo yako mema katika wokovu, ili wokovu iwe 100% kupitia imani. Endelea.
Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu,
Mungu anasema wokovu ni zawadi. Wokovu ni zawadi, haitoki kwa mwanadamu, ni zawadi ambayo inatoka kwa Mungu. So mtu yote akiokolewa, ameokolewa si kwa sababu ya matendo yake yoyote, lakini ni kwa sababu amepewa zawadi ya wokovu na Mungu. Mungu amempatia hii zawadi.
si kwa matendo,
Mungu anaweka kando tena matendo, anasema si kwa matendo. Hii zawadi hauipokei kwa matendo. Wokovu haupokei kwa matendo yako yoyote, yangu yoyote. Ni 100% by faith, 100% kwa imani,
ili mtu yeyote asije akajisifu.
ili mtu yoyote asije akajisifu. Naweza angalia Warumi 11 mstari wa 6. Bado Mungu anazidi kusisitiza kwamba wokovu ni kwa neema, na neema inakataa matendo ya mwanadamu. Neema inamaanisha si mwanadamu, hakuna tendo lolote la mwanadamu, lakini matendo yote ni ya Mungu. Sasa kusoma tafadhali.
Lakini ikiwa wamechaguliwa kwa neema,
Ikiwa wamechaguliwa kwa neema,
si tena kwa msingi wa matendo.
si tena kwa msingi wa matendo.
Kama ingekuwa kwa matendo,
Kama ingekuwa ni kwa matendo,
neema isingekuwa neema tena.
neema isingekuwa neema tena. Rejelea tena tafadhali Warumi 11, Warumi 11 mstari ni wa 6.
Lakini ikiwa wamechaguliwa kwa neema,
Mungu anasema lakini ikiwa wamechaguliwa kwa neema,
si tena kwa msingi wa matendo.
si tena kwa msingi, si tena kwa msingi wa matendo. So ikiwa ni wokovu ni kwa neema, inamaanisha haitagharimu matendo yako yoyote, haitagharimu matendo yangu yoyote. Ni 100% by faith, 100% zawadi ambayo Mungu amekutunuku, amekupatia free. Rejelea tena tafadhali mstari wote.
Lakini ikiwa wamechaguliwa kwa neema,
Lakini ikiwa wamechaguliwa pasipo matendo, bure kwa neema,
si tena kwa msingi wa matendo.
Mungu anasema si tena kwa msingi wa matendo.
Kama ingekuwa kwa matendo,
Kama ingekuwa ni kwa matendo,
neema isingekuwa neema tena.
neema isingekuwa neema tena. Tunaona kwa Waefeso 2 mstari wa 9, matendo yanawekwa kando. Waefeso 2 mstari wa 8, matendo mema yanawekwa kando.
Warumi 11 mstari wa 6, matendo yanawekwa kando, neema inabaki 100% free, wokovu inabaki 100% free kupitia imani. Hivyo ndo Mungu anasema. Kiangalia pia Warumi 4 mstari ni wa 6.
Warumi 4 mstari ni wa 6.
Warumi 4 mstari ni wa 6.
Daudi pia alisema vivyo hivyo
Daudi pia alisema vivyo hivyo.
aliponena juu ya baraka za mtu
Daudi aliponena juu ya baraka za mtu
ambaye Mungu humhesabia haki pasipo matendo.
ambaye Mungu umhesabia haki. Mungu umhesabia haki pasipo matendo. Mungu umhesabia haki pasipo matendo. Utarejelea tena tafadhali.
Daudi pia alisema vivyo hivyo
Daudi pia alisema hivyo hivyo
aliposema juu ya baraka za mtu
aliposema juu ya baraka za mtu, juu ya baraka za mtu
ambaye Mungu humhesabia haki pasipo matendo.
ambaye Mungu umhesabia haki. Huyo mtu Mungu umhesabia haki pasipo matendo. So Mungu anatuhesabia haki pasipo matendo. Hii ni neema. Neema ni Mungu amekuhesabia haki pasipo matendo. Naweza rejelea mara ya mwisho tafadhali, Warumi 4 mstari ni wa 6.
Daudi pia alisema vivyo hivyo
Daudi pia alisema vivyo hivyo
aliponena juu ya baraka za mtu
aliponena juu ya baraka, aliponena juu ya baraka za mtu
ambaye Mungu humhesabia haki pasipo matendo.
ambaye Mungu umhesabia haki. Mungu umhesabia haki pasipo matendo. Huu ni wokovu. Wokovu ni Mungu anakuhesabia haki pasipo matendo yako yoyote. Si tendo lako lolote, si tendo langu lolote. Ni kupitia kusikiza Injili ya Yesu Kristo kwa imani ya kile ambacho nakisikiza, Mungu ananihesabia haki pasipo matendo yako. Mungu anakuhesabia haki pasipo matendo yangu, pasipo matendo yako. Mungu anakuhesabia haki, ananihesabia haki pasipo matendo yetu. Huu ndio wokovu. Hii ndio sura ya wokovu. Wokovu pia tunafaa tuelewe, wokovu ni mtu. Mpaka hapo tumeelewa wokovu ni 100% kupitia imani pasipo matendo. 100% wokovu pasipo matendo yako mema, pasipo matendo yangu mema, pasipo chochote ambacho mimi nimefanya, lakini kwa vyote ambavyo Mungu amependezwa nasi na akatufanyia kupitia Yesu Kristo, na tuwapokea hiyo yote kupitia kusikia, kupitia kusikia na kuwa na uhakika baada ya yale mambo ambayo twayasikia. Wokovu ni mtu. Pia tunafaa tuelewe kitabu cha Mathayo 1:22. Wokovu ni mtu, ndio maana haigharimu matendo yako, kwa sababu matendo yako hayawezi kuumba huyu mtu ambaye anaitwa Yesu Kristo. Wokovu ni mtu, ndio maana haupati kwa matendo yako, kwa sababu matendo yangu na matendo yako yake kwa pamoja hayawezi kutengeza huyu mtu ambaye anaitwa Yesu Kristo. Yanaweza kutengeza tu tambara bovu, yanaweza kutengeza tu uchafu mbele za Mungu. Naweza kusoma tafadhali?
Mathayo 1:21.
Na moja.
Naye atamzaa mwana,
Naye atamzaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
nawe utamwita jina la huyu mwana ataitwa Yesu,
kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka dhambi zao.
kwa maana Yesu ndiye atakayewaokoa. Yesu ndiye atakayewaokoa watu wake kutokana na dhambi zao. So Yesu ndiye atakayetuokoa. Wokovu ni Yesu. Jina lingine la Kiebrania la Yesu anaitwa Yeshua. Yeshua inamaanisha wokovu. Yesu inamaanisha wokovu. Naye bikira atachukua mimba, atazaa mwana. Huyu mwana ataitwa nani? Ataitwa Yesu. Kwa nini huyu mwana anaitwa Yesu? Anaitwa Yesu kwa sababu yeye ndio wokovu na atawaokoa watu wake ambao ni mimi na wewe, ambao ni Waisraeli, ambao ni watu wa mataifa watakaosikia na kuamini Injili kutoka kwa dhambi zao. So mpaka hapo umefahamu kwamba wokovu ni mtu. Wokovu ni Yesu. Wokovu ni Yesu. Na Mungu anamdhihirisha Yesu. Mungu anadhihirisha wokovu. Kitabu cha Tito 2 mstari wa 11. Wokovu ambaye ni Yesu analetwa wazi kwako. Mungu anamleta Yesu Kristo kwako wewe personal. Wokovu unaletwa kwa mwanadamu personal.
Mungu anamdhihirisha Yesu kwako personal. Za kusoma tafadhali. Tito 2 mstari ni wa 11.
Tito 2 mstari wa 11, kwa maana neema ya Mungu
Kwa maana neema ya Mungu,
ambayo inaokoa wanadamu wote
neema ya Mungu inawaokoa. Yesu ni wokovu, inawaokoa wanadamu wote.
imefunuliwa.
Neema hii na wokovu huu pia umefunuliwa.
Kwa maana neema ya Mungu ambayo inaokoa wanadamu
Kwa maana neema ya Mungu inayowaokoa wanadamu wote, Mungu anasema neema hii imefunuliwa.
imefunuliwa.
Wokovu huu ambaye ni Kristo imefunuliwa. Imefunuliwa kwa watu wote.
Kwa maana neema ya Mungu
Kwa maana neema ya Mungu,
ambayo inaokoa wanadamu wote
neema inawaokoa. Yesu Kristo ni wokovu, inawaokoa wanadamu wote.
imefunuliwa.
Imefunuliwa. Mpaka hapo ni sawa. Mungu anasema Yesu ambaye ni wokovu amefunuliwa kwa watu wote. So nisifikirie ni watu ambao wako mbali. Mungu anataka ufikirie ni wewe. Ufikirie ni wewe kabisa. Yesu anazaliwa ili aletwe wazi kwako. Yesu anazaliwa ili akuokoe wewe. Iwe kwako personal. Ujione kama wewe ndio mtu mmoja peke yake ambao kwa ulimwengu huu, na Yesu anazaliwa kwa sababu yako personal. Wokovu ni personal na Yesu ni personal. So nijue kwamba Kristo ambaye ni wokovu anazaliwa na Mungu amemfunua Yesu. Wokovu umefunuliwa kwako wewe personal. Turudi tena katika Mathayo 1:21. Sababu ya wokovu kuzaliwa, sababu ya Yesu Kristo kuzaliwa. Kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 21. Kwa nini Yesu anakuja duniani? Kwa nini Yesu anazaliwa? Kwa nini Yesu anazaliwa? Kusudi la Kristo kuzaliwa.
Mathayo 1:21,
Mathayo 1:21.
naye atamzaa mwana,
Mariamu atamzaa mwana.
nawe utamwita jina lake Yesu,
Mariamu anaambiwa utamwita jina la huyu mtoto Yesu.
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka dhambi zao.
Maana Yesu ambaye ni wokovu ndiye atakayewaokoa, atakuokoa wewe, ataniokoa mimi kutoka kwa dhambi zetu. So kusudi la Yesu kuzaliwa ni akuokoe wewe, ni aniokoe mimi kutoka kwa dhambi zangu na dhambi zako. So Yesu anazaliwa ili niokolewe kutoka kwa dhambi. Na kama basi alizaliwa, basi afanye imani kwamba aliyezaliwa ambao ni Yesu Kristo aliniokoa na atakuokoa, alikuokoa kutoka kwa dhambi zako, kwa sababu itakuwa jambo ambalo si la msingi nikiamini amezaliwa ili aokoe wanadamu na mimi hajaniokoa. Alizaliwa kuokoe wewe, na kama naamini alizaliwa, basi yafaa niamini pia 100% ameniokoa kutokana na dhambi, kulingana na kile ambacho utasikia. Inafaa iwe 100% sure kama mtoto huyu alizaliwa. Kwa nini alizaliwa? Aniokoe mimi kutoka kwa dhambi zangu. Basi kama alizaliwa, nimeokolewa kutoka kwa dhambi zangu. Kama amezaliwa, basi alizaliwa ili uokolewe wewe kutoka kwa dhambi zako. Na kama alizaliwa, basi inafaa uwe na imani kwamba amekuokoa kutoka kwa dhambi zako. Kuzaliwa kwa Kristo inafaa iendane na kile ambacho unaamini ndani ya moyo wako. Haifai niamini tu amezaliwa. Andiko linasema alizaliwa akuokoe. Haifai niachie hapo. Inafaa kwa uwezo wa Mungu niunganishe hilo andiko na imani. Unganishe moyo wako. Alizaliwa, yes, nimejua kama ufahamu. Alafu sababu ni kwa nini alizaliwa? Alizaliwa ili akuokoe kutoka kwa dhambi zako. Kama naamini alizaliwa, basi naamini ameniokoa kutoka kwa dhambi zangu kwa sababu alizaliwa. Kama hajawahi kuzaliwa, basi siamini kama nimeokolewa kutoka kwa dhambi zangu. Inafaa iwe hivyo. Hiyo mizani Mungu anataka ikae hivyo. Nisikae vuguvugu, naamini amezaliwa lakini naamini niko katika dhambi zangu. Basi inakuwa uko na kutokuamini neno la Mungu. Na hivyo inakuwa unajidanganya mwenyewe, kwa sababu wale watu ambao wanasikiza neno lakini hawaunganishi neno na imani, hao watu walipotea. Mungu anasema ninaposikia neno niunganishe na imani. Unganishe na imani. Imani ni kuwa na uhakika.
So Yesu anazaliwa ili wewe uondolewe kutoka kwa dhambi zako. Acha tuangalie Hebrews, tuunganishe hilo neno na kwa imani. Hebrews tunaweza angalia 4, Hebrews 4 verse 2, Waibrania 4 mstari wa pili.
Waibrania 4 mstari wa 2, kwa maana sisi pia tumesikia
Kwa maana sisi pia tumesikia, na ujue imani huja kwa kusikia,
Injili iliyohubiriwa kwetu,
Injili iliyohubiriwa kwetu,
kama nao walivyosikia,
kama nao wana wa Israeli walivyosikia.
lakini ujumbe ule waliousikia
Lakini ujumbe ambao wana wa Israeli waliusikia
haukuwa na maana kwao,
haukuwa na maana kwao,
kwa sababu wale waliousikia
kwa sababu wale Waisraeli waliousikia
hawakuchanganya na imani.
hawakuchanganya ule ujumbe, hawakuchanganya ule ujumbe na imani. Ikawa wamekuwa tu wamesikia, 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 lakini hawakuchanganya na imani. Imani ni bayana ya mambo ambayo hayaonekani. Imani ni kuwa na uhakika kama Kristo alizaliwa, alizaliwa ili akuokoe kutoka kwa dhambi zako, na hakika kama alizaliwa na alizaliwa kweli, basi umeokolewa kutoka kwa dhambi zako. Kuchanganya neno ninalolisikia kwa imani, ichanganywe na imani. Unaweza rejelea tena Waibrania 4 mstari wa pili.
Waibrania 4 mstari wa 2, kwa maana sisi pia tumesikia
Naam. Kwa maana sisi pia tumesikia
Injili iliyohubiriwa kwetu,
Injili iliyohubiriwa kwetu,
kama nao walivyosikia,
kama nao walivyoisikia,
lakini ujumbe ule waliousikia
lakini ujumbe ule waliousikia haukuwa na maana kwao,
haukuwa na maana kwao, kwa sababu wale waliosikia
kwa sababu wale waliousikia
hawakuchanganya na imani.
hawakuchanganya na imani. So tunaweza kusikia Mathayo 1:21 kwamba Yesu anazaliwa. Sababu kuu ya Yesu kuzaliwa ni akuokoe wewe na niokoe mimi kutoka kwa dhambi zetu. Lakini nisipochanganya na imani, nitaamini kwamba Yesu alizaliwa, nitahubiri Yesu alizaliwa, nitasherehekea kama watu wengine wa ulimwengu ile Christmas, kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kumbukumbu. Nitakuwa na kumbukumbu, kuna siku Kristo alizaliwa, lakini haijulikani ni lini. Itabaki katika ufahamu, lakini Mungu anasema hilo neno alikuwafaa wana wa Israeli, alikuwafaa. Mungu anasema pia wewe ama mimi halitatufaa kwa sababu hatukulichanganya, kama hatutalichanganya na imani. Wale walisikia lakini hawakuchanganya na imani, hawakuwa na uhakika. Lakini Mungu anataka ninaposikia Mathayo 1:21 nijue kusudi la kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni akuokoe kutoka kwa dhambi zako. Na kama Yesu alizaliwa, basi na maana umeokolewa kutoka kwa dhambi zako, na kama hakuzaliwa, basi ni haujaokolewa katika dhambi zako. Hiyo ndio kuchanganya na imani. Na tuna uhakika kwamba Kristo alizaliwa, tuna uhakika Yesu alizaliwa, na kwa sababu alizaliwa, kuchanganya hilo neno na imani ni kuamini kwamba Kristo Yesu kupitia kuzaliwa kwake na kusudi la kuzaliwa kwake amekuokoa wewe kutoka kwa dhambi zako. Yeye ndio amekuwa akikupatia toba kwa neema, na yeye ndio anakupatia msamaha wa dhambi kwa neema, na yeye ndio anakupatia tena wokovu ambao ndio hiyo msamaha wa dhambi unapozidi kusikia kwa neema. Unganisha, unganisha, unganisha neno kwa imani. Imani ni kuwa na uhakika, kuwa sure. Haujaona lakini uko sure alizaliwa huyu. Kwa nini aniokoe kwa dhambi? Alizaliwa Yesu 100%. Basi 100% ameniokoa kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndio Mungu anasema. Na ni dhambi gani tutaziangalia? Yesu anazaliwa ili akuokoe kutoka kwa dhambi. Kwanza ni dhambi ile ya Adamu, dhambi tuliyorithi tangu tumboni mwa mama zetu. Maovu mengine ama dhambi zingine ambazo wanadamu wanatenda ni zile ambazo sisi wenyewe tumetenda: uzinzi, usherati, chuki, hasira, faraka, kiburi, matukano. So hizo dhambi mpaka uwe very clear. Nisiseme tu Yesu Nimalizia dhambi, lakini bado waendelea katika usherati, chuki, hasira, faraka. Yesu aligonga ile ya Adam msalabani, na mpaka hii ambayo sisi wenyewe tunaendelea kutenda, hii ambayo sisi tunatenda ya matendo pia, hiyo pia iligongelewa msalabani, ili tusiendelee tena kutenda hayo matendo maovu, ili tusibaki kusema unaona ile ya Adam iliyekuwa pale msalabani, lakini hii, lakini hii, lakini hii, lakini hii mbona inaendelea?
Amen.
Ina maana bado hatujaunganisha neno la Mungu ipasavyo kwa imani. Kama iligongelewa dhambi, ni dhambi gani ziligongelewa? Yesu alizaliwa atuokoe kutoka kwa dhambi. Ni dhambi gani hizi? Acha tuangalie Zaburi 51 mstari wa 5. Alizaliwa atuokoe kutoka kwa dhambi. Alizaliwa akuokoe kutoka kwa dhambi. Ni dhambi gani hizi? Ni dhambi gani hii?
Zaburi ya 51 mstari wa 5. Zaburi ya 51 mstari wa 5. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi,
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi,
mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba. Hii ni dhambi ambayo tumerithi kwa Adamu. Mungu anasema tangu tumboni, tangu tuingie katika mimba, sisi ni wenye dhambi. Yaani twaingia kwa tumbo za mama zetu tukiwa waasi, twaingia kwa tumbo za mama zetu tukiwa watu waovu, twaingia kwa tumbo za mama zetu tukiwa ni warithi wa dhambi wanaostahili kuingia jehanamu ya moto. So hii ni dhambi ambayo tumerithi kutoka kwa wazazi wetu. Mungu anasema katika Mathayo 1:21, naye atamzaa mwana, naye atamwita jina lake Yesu, kwa maana Yesu ndiye atakayewaokoa watu wake, atakuokoa wewe kutoka kwa hiyo dhambi ya Adamu.
Amen.
Hiyo dhambi ya Adamu ndio Yesu amezaliwa akuokoe. So kama Kristo alizaliwa, unaamini kwa maandiko, basi amini kwa hiyo dhambi ya Adamu Yesu amekuokoa nayo.
Amen.
Hivyo ndio Mungu anasema. So kwa hiyo dhambi Yesu amezaliwa. Yesu anavaa mwili mpendwa, Yesu anavaa mwili wapendwa, ili aje kutoa hiyo dhambi ambayo iko kwa moyo wangu na moyo wako tangu tumboni. Yafaa niwe 100% sure na kazi ya Kristo, 100% sure na neno la Mungu, 100% sure na venye neno linaniambia. Nisi compromise huku nakubali huku si. Alizaliwa, Yesu alizaliwa. Afanye nini? Aniokoe kutoka kwa dhambi. Hawezi kufail. Aliniokoa. Yes, kwa dhambi gani? Hii ndio ambayo nimerithi. So inamaanisha uko free. Kwa hiyo dhambi ya Adam amekupokezea kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio Mungu anasema. So dhambi zingine ni zile ambazo tumetenda personal, zile ambazo umetenda. Kristo amezaliwa pia ashughulikie hiyo. Ya kwanza tumeona ni ya asili, ya pili sasa ni ile ambayo sisi wenyewe personal tumetenda. Kitabu cha Marko 7 mstari wa 21.
Marko 7 mstari wa 21.
Marko 7 mstari wa 21.
Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu
Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu.
kutoka mawazo mabaya,
So Kristo alizaliwa ili akuokoe kutoka kwa dhambi, akuokoe kutoka kwa mawazo mabaya. Yesu alizaliwa ili akuokoe kutoka kwa mawazo mabaya. Next.
uasherati.
Yesu alizaliwa ili akuokoe kutoka kwa usherati. Inamaanisha akikuokoa kutoka kwa usherati, kama maisha yako yalikuwa ni ya usherati, inamaanisha kupitia imani ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo akuokoe kutoka kwa usherati, basi inamaanisha amekupa wokovu kutoka kwa usherati. Ina maana usherati hautakuwa na nguvu kwako.
Amen.
Ina maana usherati ni tabia ndiyo, haitakuwa na mamlaka juu yako kwa sababu Yesu amezaliwa aniokoe kutoka kwa dhambi ya Adam. Dhambi ya Adam ndio inazaa usherati, na Yesu ameniokoa kutoka kwa dhambi ya Adam, ameiondoa. So dhambi ya Adam imeondolewa kwako na kwangu, haiwezi tena kuzaa usherati, haitoshi. Yesu amezaliwa pia Ili huo usherati ulioutenda, nilioutenda, hiyo character ya usherati, si tendo tu, bali paka character, paka attitude ya usherati. Yesu amezaliwa ili ichukuliwe iwekwe kwake, akuokoe kutoka kwa hiyo attitude, akuokoe kutoka kwa hiyo character, hiyo tabia ya usherati. So si tendo tu nimelitenda, si dhambi tu nimerithi umerithi. Dhambi nimerithi umerithi, ameichukua kwa sababu amezaliwa kwa hilo kusudi. Na taangalia mpaka mwisho. Yesu hawezi kufeli, hawezi. Hiyo ameichukua. Na yale matendo ambayo nimetenda, yale matendo ambayo umetenda, ya mawazo mabaya, ya usherati, Yesu anasema hiyo pia amezaliwa aichukue, hiyo pia ameichukua. Na maanisha kutoka hapo utakuwa na power over dhambi ambayo Adam alikupatia na hata yale maovu umekuwa ukifanya, kwa sababu Yesu amezaliwa ayaondoe na kupatia wokovu dhidi ya hayo. Next, character, tabia. Hata ile tabia, ile kiu, hiyo yote imewekwa pia kwa Yesu Kristo. Mungu anasema yote akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, ya kale yote, ya kale yote. Inamaanisha hata character, hata tabia, hata mwelekeo hautautaka tena, hata hiyo itabadilishwa.
Amen.
Wokovu ni 100%, 100%. Kwa seed of sin, dhambi ambayo tumerithi ya asili, kwa matendo ya dhambi ambayo tumetenda matendo, na pia kwa character, tabia, mwenendo, hiyo pia ina tuokolewa pia katika hiyo. Tunaokolewa from ourselves. Tuokolewa kutoka kwa nafsi yetu. Kama mtu alikuwa mchoyo, dhambi inagongelewa msumari, uovu unagongelewa kwa msumari, alafu paka character yake ina change, character ina change, character pia inakuwa kwa msalabani. Mtu wa kale, matendo ya kale, matendo yake ya kale, tabia zake za kale, character yake inawekwa, inakuwa crucified. Huyu mtu anakuwa kiumbe kipya 100%. Mungu anatuokoa hata katika tabia zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, endelea. Usherati,
Wizi,
wizi. Yesu amezaliwa ili akuokoe kutoka kwa tabia ya wizi na hata character ya wizi, akupe wokovu kutokana na hiyo tabia wizi.
uuaji.
Wokovu kwa uaji. Uaji pia ni chuki, aidha katika mtu ambaye alikuwa na tabia tu ya kutoa mimba, mtu ambaye amekuwa katika tabia ya kutoa watoto kwa viuno na kuwamwaga chini kama onan, aidha katika masturbation, aidha katika kutumia mipira ya kujamiana ama mipira ya condom. Yesu amezaliwa ili akuokoe kutoka kwa huo uchafu, akuset free from that prison, akuweke free from that bondage, akuweke huru kutoka kwa karakta hiyo, dhambi hiyo na makosa hayo, provided unaamini alizaliwa ili akuweke huru dhidi ya dhambi zako.
Amen.
Hivyo ndo Mungu anasema. Naweza endelea.
Uzinzi,
Uzinzi, kama karakta yako ilikuwa uzinzi, Mungu anasema Kristo alizaliwa. Kusudi la Yesu kuzaliwa ni uwe free kutoka kwa uzinzi, uwe huru kutoka kwa uzinzi. Uzinzi uwekwe kwa Yesu, usulubiwe, uharibiwe. Iwe uzinzi hauna nguvu juu yako, bali uko na nguvu juu ya uzinzi. Next.
Tamaa mbaya,
Yesu alizaliwa upewe wokovu kwa tamaa mbaya.
uovu,
Yesu alizaliwa upewe wokovu kwa uovu. Mwanadamu asiseme nimeamini kazi ya Yesu, nimeamini amezaliwa, nimeamini amekufa, nimeamini amezikwa, nimeamini amefufuka, nimeamini kila kitu kwa kichwa, lakini ukiangalia bado haya matendo, kama ni mtumwa wa haya matendo, bado hajapata wokovu wa kibibilia, bado hajakutana na neema, bado hajapewa toba. Matunda yataonekana. Alizaliwa kuweke free from dhambi ambayo tumerithi kwa Adam na haya matendo pia. Je, uko huru dhidi ya haya matendo? Kama ni yes. Je, uko huru kwa ile mbegu ya Adam? Yes, umeamini 100%. Ukiamini basi itafanyika imani na matunda yataonekana. Next.
udanganyifu,
Yesu alizaliwa ili akuweke huru dhidi ya udanganyifu. Kama umekuwa muongo, Yesu amezaliwa kupewa wokovu dhidi ya uongo. Uongo uishe, uanze kutembea katika ukweli.
ufisadi,
Alizaliwa kupatia wokovu dhidi ya ufisadi. Next.
wivu,
Alizaliwa ili akuweke huru dhidi ya uwivu.
matukano,
Alizaliwa Yesu Kristo ili akuweke huru dhidi ya matukano, uwe huru dhidi ya matukano.
kiburi,
Alizaliwa ili uwe huru dhidi ya kiburi.
na upumbavu.
Alizaliwa Kristo ili uwe huru dhidi ya upumbavu.
Maovu haya yote
Mungu anasema maovu haya yanaitwa maovu. Maovu haya yote hutoka ndani ya mtu,
kutoka ndani ya mtu, nayo ndiyo yamtiayo mtu najisi.
nayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. So mpaka hapo yafaa tuelewe kwamba Mungu aliandaa mwili. Mungu aliandaa mwili. Mungu alikuandalia wokovu. Mungu aliniandalia wokovu kupitia mwili wa Yesu Kristo. Ndio maana Mungu anasema si kwa matendo yako, kwa sababu Mungu hajawahi andaa wokovu kwa matendo ya mwanadamu. Mungu akisema si kwa matendo yako, kwa sababu Mungu kuna kitu ambacho ameandaa. Wokovu wako na wokovu wangu uliandaliwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Wokovu wako na wangu, haya ndio tutakuwa tukiangalia katika undani kwa uwezo wa Mungu. Wokovu wako tafadhali, focus sasa kwa maandalizi ambayo Mungu amekuandalia. Wokovu wako wote, wokovu wangu wote, Mungu aliuweka kwa mwili wa Yesu Kristo. So tukiangalia kitabu cha Waibrania, kabla tusome, ndani ya moyo wako nafaa uelewe hii kwamba wokovu wako Mungu aliuandaa kwa mwili hata kabla Adam hajaanguka kwa dhambi. Wokovu wangu Mungu aliuandaa kwa mwili ili tuokolewe kwa njia ya neema kupitia imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hata tuanguke kwa dhambi, Mungu aliandaa wokovu wetu kwa mwili ili tuje tusikie, kupitia kusikia Mungu atupatie toba kwa neema na atupatie wokovu kwa neema kupitia imani, na tupokee huo wokovu na tupokee haki yake. Wokovu wetu uko kwa mwili wa Yesu Kristo. Angalia Waibrania 10, Waibrania 10, naweza anza mstari wa kwanza mpaka 5 ni sawa, lakini shabaha kubwa itakuwa 5.
Sheria ni kivuli tu cha mambo mema yajayo, wala si uhalisi wa mambo yenyewe.
Endelea.
Kwa sababu hii haiwezekani kamwe kwa njia ya dhabihu zitolewazo mwaka hadi mwaka kuwakamilisha wale wanaokaribia ili kuabudu.
Mungu anaongea kuhusiana na dhabihu. Mungu anaongea kuhusiana na ile dhabihu ya kwanza, zile za wanyama zilikuwa ziwezi kuwakamilisha watu. So focus yetu na focus yako inafaa iwe kwa dhabihu. Mungu anaongea kuhusiana na dhabihu. Anaongea kuhusiana na dhabihu ambayo haikuweza kukamilisha wanadamu. So anaongea kuhusiana na dhabihu ambayo haikuweza kuwapatia wanadamu wokovu katika ukamilifu, kusamehewa dhambi zao katika ukamilifu. Mstari wa pili,
Kama dhabihu hizo zingeweza kuwakamilisha,
Mungu anasema, mstari wa pili tuwe makini, kama dhabihu hizo zingeweza kuwakamilisha, inamaanisha zile dhabihu hazikuweza kuwakamilisha,
hazingeendelea kutolewa tena.
hazingeendelea kutolewa tena. So dhabihu zilikuwa zinaendelea kutolewa, manake haziwakamilishi, zinaendelea kutolewa, zinatolewa, zinatolewa. So katika moyo wa Mungu anaangalia dhabihu ambayo itakukamilisha. Anatafuta dhabihu sasa ambayo itakupatia wokovu katika ukamilifu pasipo matendo yako.
Amen.
Endelea.
Kama dhabihu hizo zingeweza kuwakamilisha,
Kama dhabihu hizo zingeweza kuwakamilisha,
hazingeendelea kutolewa tena,
hazingeendelea kutolewa tena,
kwa kuwa hao waabuduo
kwa kuwa hao waabuduo
wangekuwa wametakaswa mara moja tu.
wangekuwa, elewa hapo, wangekuwa wametakaswa mara moja tu. Inamaanisha kuna dhabihu ambayo Mungu anataka kutoa ili utakaswe mara moja tu. Zile ambazo zilikuwa zinatolewa wanyama, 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 zilikuwa haziwapi utakaso ama utakatifu wa mara moja. Ulikuwa lazima warudi mara moja kwa mwaka, warejee tena, warejee tena, warejee tena. So katika moyo wa Mungu anasumbuka. Katika moyo wa Mungu anaangalia jawabu sasa ambao atatoa dhabihu ambayo itakukamilisha wewe na mimi katika ukamilifu wa mara moja tu kwa dhabihu hiyo. Hiyo ndio iko ndani ya moyo wa Mungu. Mstari wa 3 tafadhali. Sawa.
Kwa kuwa hao waabuduo wangekuwa wametakaswa mara moja tu,
Kwa kuwa hao waabudio wangekuwa wametakaswa mara moja tu,
wala wasingejiona tena kuwa na dhambi.
wala wasingejiona tena, wala wasingejiona tena kuwa na dhambi. So walikuwa wanatoa, lakini bado kwa dhamira zao zilikuwa zinawashuhudia bado wako na nini? Bado wako na dhambi. So Mungu anatafuta dhabihu, uwe makini, tuwe makini. Mungu anatafuta dhabihu ambao itawatakasa mara moja na itawafanya kwa dhamira zao wasijione tena wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya Mungu anasema kuna shida. Licha kuwa walikuwa wanatoa mifugo, walikuwa wanatoa mifugo, walikuwa wanatoa mifugo, lakini kuna kitu kilikuwa kinabaki. One, walikuwa watakaswi mara moja tu katika ukamilifu. Two, katika dhamira zao walikuwa wanashuhudiwa bado ni wenye dhambi. Dhamira ilikuwa bado inawahukumu. So Mungu anataka kushughulikia hizi tatizo mbili. Hizi tatizo mbili. Tatizo la kwanza ni kwamba watakaswe na dhabihu iliyo bora zaidi mara moja tu, wafanywe watakatifu na dhabihu moja ambayo ni kamilifu mara moja tu. Alafu katika dhamira wasibaki katika dhamira ya kujiona wenye dhambi, wabaki na dhamira kwamba dhambi zao kupitia ile sadaka ambayo Mungu ametoa ya ukamilifu, dhambi zao zimesamehewa katika ukamilifu. Hiyo ndio iko katika moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio iko katika moyo wa Mungu. So wewe una venye Mungu anaona. Mungu anataka tutakasike, tufanyike watakatifu. Hiyo ndio ilikuwa inasumbua Mungu, kwa sababu na pia tukiwa tunasumbuka na dhambi ile ile ile, Mungu anataka hiyo pia iondolewe. Mstari wa 4 tafadhali.
Mstari wa 3.
Wa 3 ni sawa.
Lakini zile dhabihu zilikuwa ukumbusho wa dhambi
Lakini zile dhabihu ambazo alikuwa anatoa zilikuwa ukumbusho wa dhambi kila mwaka.
kila mwaka,
So ilikuwa ni kila mwaka. Kitabu tunasoma ni Waibrania 10, tumefika mstari wa 4 sasa. Naam.
kwa sababu haiwezekani damu ya mafahali,
Kwa sababu haiwezekani. Unaona? Kwa nini walikuwa watakaswi mara moja? Mara moja. Kwa nini walikuwa bado wanabaki na dhamira ya dhambi? Ni kwa sababu haiwezekani damu ya mafahari,
haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi
haiwezekani damu ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi.
kuondoa dhambi.
Ndio maana alikuwa wanaregelea, wanaregelea, wanaregelea. So Mungu anatafuta damu, Mungu anatafuta mwili, anaandaa mwili ambao kupitia huo mwili mimi na wewe tutatakaswa mara moja tu katika ukamilifu. Mungu anatafuta mwili na damu ambao katika hiyo damu mimi na wewe tutaoshwa dhambi zetu na dhamira zetu pia zitakuwa hazina ama hazitabaki na kumbukumbu ya dhambi. Hiyo ndio kazi Mungu anaifanya.
Amen.
Mstari wa 5.
Kwa hiyo Kristo alipokuja,
Kwa hiyo Kristo, huyu sasa ndio dhabihu ambayo Mungu anaiongelea. Kristo alipokuja, kwa hiyo
duniani,
Kristo alipokuja duniani anakuja kama dhabihu. Yesu anakuja kama dhabihu. Dhabihu gani? Dhabihu ambayo itakupa utakaso. Utakaso katika ukamilifu, si wa kila mwaka. Utakaso katika ukamilifu, utakatifu katika si wa kila mwaka, utakatifu katika ukamilifu. Utatakaswa mpaka dhamira. Yesu anakuja duniani ni sadaka ya dhambi ambayo itakase dhamira, kumbukumbu za dhamira za dhambi katika mawazo yako, moyo wako isafishwe completely. Ndio maana Kristo anakuja. Rejelea tena mstari wa 5. Kwa hiyo
Kristo alipokuja duniani
Kristo alipokuja duniani alisema,
alisema, dhabihu na sadaka
dhabihu na sadaka Mungu hukuzitaka,
hukuzitaka, bali mwili uliniandalia.
bali mwili uliniandalia. Hivyo ndo Mungu anasema. Yesu anasema Mungu alimwandalia Yesu mwili. Waona kama venye mtu anaweza kuandalia nguo nzuri sana. Akuandalie nguo nzuri sana, alafu akwambie hii nguo nimekuletea ivae.
So Yesu anasema yeye ndio dhabihu. Mungu alimwandalia Yesu mwili. Mwili Mungu aliweka tayari ili Yesu aje auvae. Katika Yohana 1 mstari wa 14 nasema naye neno alifanyika mwili, neno alivaa mwili. Yesu alivaa mwili akaja hapa duniani. Naweza kusoma tafadhali? Yesu alivaa mwili. Huo ndio mwili Mungu anauongelea. Yesu anasema Mungu alimtayarishia mwili. Mungu alimtayarisha Yesu mwili. Yesu ni neno. Yesu ni neno. Neno alikuwa kwa Mungu na Mungu alikuwa ni neno, na neno alikuwa ni Mungu. Mungu akatayarisha Yesu, Mungu mwana, mwili. Kwa nini Mungu anatayarisha Yesu mwili? Katika huu mwili ndio wokovu wako umeandaliwa. Katika huu mwili ndio wokovu wangu umeandaliwa. Naweza kusoma tafadhali?
Neno alifanyika mwili
Yohana 1:14, neno alifanyika mwili
akakaa miongoni mwetu,
akakaa miongoni mwetu,
nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukauona utukufu wake,
utukufu kama wa mwana pekee
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Amejaa, Yesu amejaa neema, Yesu amejaa kweli. Hivyo ndio Mungu anasema katika maandiko yake. Mungu alimwandalia Yesu mwili. Kwa nini Mungu akamwandalia Yesu mwili? Wapendwa, mwili Mungu akiandaa ni wokovu wako. So Mungu anataka sasa uweke moyo wako kwa huu mwili wa Yesu Kristo. Manake katika mwili Mungu ameandaa mwili. Kwa nini Mungu ameandaa mwili? Mungu ameandaa mwili mahali dhambi zako zitabebwa kwa huo mwili, alafu huo mwili utapeleka dhambi zako msalabani. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Mungu ameandaa mwili mahali dhambi zako na zangu, makosa yako na yangu yatawekwa kwa huo mwili wa Yesu, alafu mwili huo wa Yesu utapeleka hizo dhambi na makosa msalabani. Ndio maana Mungu ameandaa mwili, amemwandaa Yesu Kristo mwili. Mungu amemwandalia Yesu Kristo mwili. Mungu amemwandalia Yesu Kristo mwili kwa sababu ndani ya mwili kuna damu. Ndani ya mwili wa Yesu kuna damu. Ndani ya mwili wa Yesu kuna damu. Ni kupitia ino damu sasa ambayo iko kwa mwili wa Yesu Kristo, Mungu ataitumia kuosha dhambi zako na dhambi zangu zote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So katika huo mwili ni mahali dhambi itaekwa, alafu huo mwili utabeba hiyo dhambi mpaka msalabani. Katika huo mwili kuna damu, kwa mwili huo kuna damu. Dhambi ikihukumiwa kwa mwili huo wa Yesu Kristo, damu itatoka. So katika hiyo damu ndio mwanadamu, dhambi zangu na zako zitaoshwa katika ukamilifu kwa hiyo damu ambayo imetoka kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anasema ameandaa mwili. Ni katika huo mwili ambao utakufa. Huo mwili utakufa. Na katika kufa kwa huo mwili ni deni letu la dhambi litalipwa, maana mshahara wa dhambi ni mauti. So katika kufa kwa huo mwili ambao Mungu ameuandaa, Mungu ameandaa mwili, huo mwili utakufa. Katika kufa kwa huo mwili tutafanyika watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anasema aliandaa mwili. Katika huu mwili, mwili utazikwa. Katika huu mwili utazikwa. Mwili kuzikwa inamaanisha ni asili yetu, tabia yetu, matendo yetu ya kale yakiwekwa kwa huu mwili. Huu mwili ukizikwa, sisi tumezikwa pia pamoja na Kristo. Matendo yetu ya kale, tabia zetu za kale, attitude yetu, karakta zetu, mtu wa kale na matendo yake atazikwa pia. Taangalia mambo makubwa zaidi kuhusiana na hapa kwa kuzikwa pia. Mambo makubwa kwa sababu Yesu Kristo akizikwa, kuna watu walilalamika. Wakasema huenda alisema atafufuka siku ya tatu. Wakasema tutume, wacha twende kwa Pilato kule lile kaburi lake liwe sealed. Yaani mahali amezikwa kufinikwe wa 100%. Na kuzikwa kwetu inamaanisha karakta zetu ziwe sealed, zizikwe 100%, zisionekane tena. Bwana Yesu asifiwe. So kuzikwa kwa Yesu Kristo kulizua utata. Wakasema pana, dhamira yetu yatushuhudia alisema atafufuka siku ya tatu. Isije wanafunzi wakaja wakamwiba. So wakamzika Yesu 100% kwa kufinika jiwe kubwa sana katika lile lango la kuingililia. Lile lango la kuingililia.
Likaekwa jiwe kubwa sana. Hii inamaanisha kuzikwa kwetu, hii inamaanisha kuzikwa kwetu ni 100%. Tunazikwa completely kabisa, na jiwe kubwa sana linawekwa pale ili tusionekane, ili tusionekane, ili tabia zako na tabia zangu zizikwe kabisa. Jiwe kubwa kabisa lizikwe mahali umezikwa, ili hakuna chochote chako kionekane tena. Bwana Yesu asifiwe. Tutaunganisha pia kitabu cha Job. Ukiunganisha kitabu cha Job 14 tutasoma 17, tukifika katika kuzikwa tukaona kwamba asili, Mungu anasema kwamba dhambi zetu, asili yetu imewekwa kwa bagi, bagi likafungwa, likaekwa lakiri ikakuwa sealed, na hii bagi likasonwa, ikasonwa. Hiyo yote inaashiria asili yetu ikizikwa, asili yetu ikiwa sealed, ikiwekwa kwa bagi, ikifinikwa kama venye Yesu Kristo alivyokuwa akifinikwa, venye Yesu Kristo alivyofinikwa katika kuzikwa kwake, jiwe kubwa sana liliwekwa. Hiyo yote inanihusu mimi, yote inahusu karakta zako, yote inahusu tabia zako, kuzikwa na kuwa sealed completely ili nisionekane tena. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu pia aliandaa mwili, aliandaa mwili ili mwili uweze kufufuka, mwili uweze kufufuka, ili kupitia kufufuka kwa Yesu Kristo mimi na wewe tuweze kuhesabiwa haki. So wokovu wetu waweza ona venye Mungu ameuandaa kwa mwili wa Yesu Kristo. Mwili ubebe dhambi, mwili upeleke dhambi msalabani, mwili uko na damu, hiyo damu ioshe hizo dhambi. Hivyo ndo Mungu anaeleza. Mwili uzikwe, asili yetu izikwe, ifinikwe na jiwe kubwa sana. Mwili ufufuke, mwili ufufuke, ili sisi tufufuke pamoja na Yesu na tuhesabiwe haki. So huu ndio wokovu ambao Mungu alituandalia kwa mwili wa Yesu Kristo. Sasa Mungu anataka uweke imani yako, niweke imani yangu 100% kwa mwili wa Yesu Kristo, kwa sababu huo ndio mwili ambao Mungu aliweka vyote ili uokolewe, ili niokolewe. Vyote viko kwa mwili wa Yesu Kristo. So Mungu anataka niweke imani, niweke imani yangu tu katika mwili wa Yesu Kristo. So tutaangalia tena Waibrania 10 mstari ni wa 5. Hii ndio itakuwa kama rutini yetu ya kuirejelea kabla tusome ile kazi ambayo Mungu alifanya. Kazi ya kwanza kabisa Mungu kukufanyia na kunifanyia, Mungu ameandaa mwili kuweka dhambi zako hapo kwa huo mwili. Naweza soma tafadhali?
Kwa hiyo Kristo alipokuja duniani
Kwa hiyo Kristo alipokuja duniani alisema,
alisema, dhabihu na sadaka hukuzitaka,
dhabihu na sadaka Mungu hukuzitaka,
bali mwili uliniandalia.
bali mwili uliniandalia, bali mwili uliniandalia. So Mungu amemwandalia Yesu Kristo mwili. Na hapo katika huo mwili ndio Mungu alichukua dhambi zako, alichukua dhambi zangu zote akaziweka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Dhambi yako ile ambayo umerithi kwa Adamu na dhambi yangu ambayo nimerithi kutoka kwa Adam, ile ambayo tumeona kwa Zaburi 51 mstari wa 5, angapo tangu kuzaliwa kwetu tulikuwa wenye dhambi. Na pia tukaona katika Marko 7:21 mpaka 23, tuko na yale ambayo tumeyatenda, yale tumeyatenda, hii dhambi ya kurithi na ile dhambi ya matendo, Mungu alizichukua akaziweka kwa mwili. Mungu anasema alituandalia mwili, alimwandalia Yesu Kristo mwili, mali wokovu wetu alituandalia. So akachukua dhambi zako hizo zote mbili, aina mbili ya dhambi, akaziweka kwa Yesu Kristo. So Mungu anataka uweke imani kwamba ule mwili ambao Mungu alikuandalia, aliuandaa ili uweze kuokolewa. Mungu anataka uweke imani kwamba dhambi zako na makosa yako yote kabisa kwa ukamilifu Mungu mwenyewe amechukua akaweka kwa huo mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaia 53 mstari wa 6. Isaia 53 mstari ni wa 6. Maovu yako yote, maovu yangu yote, yale umewahi kutenda, kila kitu sasa ondoa kwa dhamira yako. Usife ukiwa na wazo ambao unasema huu uovu haukushughulikiwa. Kwa sasa Mungu anataka uhamishe kila uovu tangu tumboni, kila uovu. Uovu inamaanisha kila kitu ambacho umetenda.
So tunaangalia dhambi ya matendo, yale umetenda kuanzia toka tumboni mpaka sasa hivi wasikia injili ya Yesu Kristo. Mungu anataka uoshe kila kitu, uoshe dhamira yako, ili hata ukitoka mahali hapa uko na uhakika kwamba hakuna uovu hata mmoja ambao Mungu hajawahi kushughulikia. Hakuna uovu hata mmoja ambao Mungu hakuhamisha kwa mwili ambao amekuandalia, ameniandalia kwa wokovu wangu na wako. Naweza soma tafadhali?
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
naye Bwana, imeandikwa na herufi kubwa, inamaanisha God. Naye Bwana ameweka maovu yako wewe yote na maovu yangu yote ameweka kwa huu mwili wa Yesu Kristo. Kumbuka mwili Mungu aliuandaa ili uweze beba maovu yako. Huo ndio mwili Mungu anasema maovu yako yote ameyachukua akaweka kwa Yesu Kristo. So Mungu anataka utubu, change your mind, uchange your heart na uchange your deeds, uchange mind yako, badilisha mind yako kwamba ule uovu ulikuwa unanihukumu sasa uko tena. Mungu ameweka kwa mwili wa Yesu Kristo. Change your mind. Ule uovu Mungu alikuwa amenihesabia, hanihesabii tena kwa sababu Mungu anasema ameuchukua akaweka kwa Yesu Kristo. Kumbuka tumesoma Ibrania 4 mstari wa 2. Waliposikia injili ya Yesu Kristo hawakuiunganisha na imani, wakapotea. So Mungu anataka niunganishe hii neno ya Isaia 53 mstari wa 6, niunganishe na imani. Mungu ananiambia maovu yangu yote, maovu yako yote ameweka mwili wa Yesu, ameweka mwili wa Yesu, akachukua maovu yako akaweka hapo. So niweke faith yangu katika neno la Mungu. So kabla tujaendelea sana, Mungu anasema amechukua maovu yako. So ni ovu gani ambalo liko kwa moyo wako leo bado limebaki pending? Mungu anataka ulitransfer, unganisha neno hili kwa imani. Ulitransfer, Mungu ameweka kwa Yesu Kristo. So natoka mahali hapa, natoka kwa semina hii nikiwa sina uovu wote katika moyo wangu ama katika dhamira zangu, ila nikiwa nimeunganisha neno hili kwa imani kwamba uliwekwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Maovu ni nini? Marko tafadhali, yale ambayo yamewekwa kwa Yesu, yale ambayo Mungu aliweka kwa Yesu ni haya ambayo ni yako na ni yangu. Marko 7:21, unaweza kuyataja tu. Marko 7 mstari wa 21 mpaka 23, yale ambayo Mungu ametoa kwako akaika kwa mwili aliyouandaa wa Yesu Kristo ni nini?
Mawazo mabaya,
Mungu amechukua mawazo mabaya yako yote ambayo ni maovu akaika kwa Yesu. Next.
uasherati,
Uasherati wako umewahi kutenda, aidha umeangalia pornografia, aidha umeangalia ukawa na kutamani, aidha umekuwa katika uchafu wote kama masturbation, aidha umekuwa kwa uchafu wote huo, Mungu anasema ameuchukua huo akaweka kwa mwili aliyouandaa kwa Yesu Kristo. Next.
uasherati,
Uasherati wako umewekwa kwa Yesu Kristo.
wizi,
Wizi wangu na wako umewekwa kwa Yesu Kristo.
uuaji,
Uuaji wako na wako, wangu na wako, chuki yangu na yako imewekwa kwa Yesu Kristo.
uzinzi,
Uzinzi wako umewahi kutenda, uzinzi wangu nimewahi kutenda. Mungu anasema ameweka kwa mwili ambao ni wa Yesu Kristo.
tamaa mbaya,
Tamaa zako mbaya, tamaa zangu mbaya ambao tumewahi kutenda, Mungu anasema ameziweka kwa Yesu Kristo.
uovu,
Uovu wako wote na uovu wangu wote, Mungu anasema ameweka kwa Yesu Kristo.
udanganyifu,
Udanganyifu wako wote, aidha kwa simu, na ifai tena uregele tena huo uchafu, aidha kwa simu, aidha kwa kudanganya, kwa hali nyingine yoyote, Mungu anasema huo uovu ameweka kwa mwili ambao ameuandaa, mwili wa Yesu Kristo ameweka hapo. Amini umewekwa hapo, hauna.
ufisadi,
Amini ufisadi wako na wangu umewekwa kwa Yesu Kristo.
wivu,
Amini wivu wako na wivu wangu umechukuliwa na Mungu akaweka kwa Yesu Kristo.
matukano,
Amini matukano ambayo umekuwa ukiongea lugha ambayo hazimpendezi Mungu, Mungu amechukua huo uchafu wa matukano akaweka kwa Yesu Kristo.
kiburi
Amini kiburi chako na kiburi changu, Mungu amechukua ameweka kwa Yesu Kristo.
na upumbavu.
Amini upumbavu wako wote, Mungu amechukua mpaka hapo ni sawa, akaweka kwa Yesu Kristo. So Mungu hakuhesabii hizi deni. Anasema kuna mwili aliandaa wa kubeba hayo yote, maovu yote, na Mungu anasema ameweka hapo. Mungu anasema ameweka hapo.
So pia tunafaa tuelewe kuwa pia dhambi ni ile tulirithi kutoka kwa Adamu. Yohana 1:29, Mungu anasema amechukua dhambi yako, amechukua dhambi yangu, ameweka kwa Yesu Kristo. So yale umeyatenda ameweka kwa Yesu, kwa mwili alioandaa, na yale ile uliorithi Mungu pia ameichukua, ameiweka kwa mwili alioandaa, mwili wa Yesu Kristo. Yohana 1:29 unaweza kusoma.
Yohana 1:29. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake,
Siku ya pili yake Yohana amwona Yesu anakuja kwake.
akasema, tazama
Yohana akasema, Yohana anakuambia wewe sasa tazama, mwana kondoo wa Mungu
mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuae. Yohana anasema mtazame Yesu Kristo, yeye ndo aliyechukua dhambi yako, yeye ndo alichukua dhambi yangu. So ni ile dhambi tulirithi, dhambi ni ile tulirithi. So yale matendo ambayo tumeyatenda, Mungu amechukua hayo maovu akaweka kwa mwili wa Yesu, na ile dhambi ambayo tumeirithi Mungu ameichukua pia ameiweka kwa mwili wa Yesu Kristo. Yohana anatuambia tumwangalie Yesu Kristo. Yohana anatuambia nimwangalie Yesu Kristo. Mali dhambi yangu niliyotenda imewekwa kwa Yesu, mali dhambi yako umetenda imewekwa kwa Yesu, mali dhambi uliorithi, mali dhambi niliyorithi imewekwa kwa Yesu Kristo, na niwe na imani kwamba zimewekwa kwa Yesu Kristo. Mungu anidai tena, Mungu akudai tena. Anasema aliandaa mwili. Huo ndio mwili ambao Mungu anakuonyesha. Dhambi ambayo Yohana anaizungumzia ni ile tumerithi, Zaburi ya 51 mstari wa 5. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Ile dhambi ambayo tulirithi, Yohana anasema mtazame Yesu Kristo, imewekwa kwa Yesu Kristo, haiko tena kwa moyo wako, haiko tena kwa moyo wako, haiko tena kwa moyo wangu. Yohana anasema, Mungu anasema yale matendo ambayo tulifanya kwa mwili, mwili ulifanya, Mungu anasema amechukua hayo katika Isaia 53 mstari wa 6, akaweka kwa Yesu. Haiko tena kwako, haiko tena kwangu. Mungu anihesabii tena, akumbuki kumbukumbu hilo. Mungu akumbuki kumbukumbu hiyo. Hivyo ndio Mungu anasema imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika na ile kazi ambayo Mungu anafanya na anakuhubiria na anakuzungumzia, kuwa na uhakika na hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So baada ya kuweka hivyo, Mungu anasema aliandaa mwili, aliandaa mwili. Waibrania tumesoma 10 mstari wa 5. Mungu anasema aliandaa mwili, aliandaa mwili mali sasa maovu yamewekwa, mali dhambi imewekwa. Sasa Mungu anaandaa huu mwili ili aweze kuhukumu hiyo dhambi. Hakutaka ihukumu kwa mwili wako jehanamu, ama kwa nafsi yangu jehanamu, ama kwa nafsi yako jehanamu, ama kwa mwili wangu jehanamu. Mungu aliandaa mwili, mali ameweka dhambi yako, ameweka makosa yako, na sasa ameandaa huu mwili, ameandaa ahukumu dhambi. So ameandaa mwili mali atahukumu dhambi zako, ili asizihukumu dhambi zako tena utakaposimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, ukiendelea kutembea katika utakatifu, ukiendelea kutembea katika haki, usipoiacha imani, ukiendelea kutembea katika utiifu wa amri za Mungu mpaka mwisho, mpaka mwisho wa maisha yako na yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu aliandaa mwili, badala ahukumu hiyo dhambi kwa mwili wako, akaandaa mwili, akajua hii dhambi yako nitaitoa, nitaweka kwa Yesu, na maovu yako nitaweka kwa Yesu. Sasa kwa huu mwili ambao nimeuweka, nimeuandaa, sasa ndio nitahukumu hizo dhambi zisiwepo tena mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu anasema ameandaa mwili ili ahukumu dhambi. Tuangalie Warumi 8 mstari wa 3, mali dhambi zako na dhambi zangu zilihukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Hivyo ndio Mungu anasema.
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
kwa vile sheria ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya hiyo dhambi yako na yangu,
ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi yeye alihukumu dhambi katika mwili.
Mungu alihukumu dhambi yako na dhambi yangu. Mungu alihukumu makosa yako na makosa yangu katika mwili wa Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, dhambi zako zilihukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Dhambi zangu zilihukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Ndio maana Mungu anasema katika mstari wa kwanza, Warumi 8 mstari wa kwanza, Warumi 8 mstari wa kwanza anasema hakuna hukumu. Maanake kwa mstari wa tatu amehukumu dhambi yako na dhambi yangu na maovu yangu na yako kwa mwili wa Yesu Kristo. Amekuondoa wewe, amekufanya substitute. Amekuondoa wewe akaeka mwili wa Yesu, akaeka dhambi kwa mwili wa Yesu. Alafu akahukumu dhambi yako kwa mwili wa Yesu na dhambi yangu kwa mwili wa Yesu. Mungu akasema, sasa kwa sababu nimehukumu dhambi yako kwa mwili wa Yesu na maovu yako kwa mwili wa Yesu, Mungu anasema sasa juu yako hakuna hukumu, ila tu sasa ni utembee katika Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya Warumi 8 mstari wa kwanza.
Warumi 8 mstari wa kwanza. Kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu, wale ambao hawaenendi kwa kufuata mwili, bali kwa kufuata Roho.
Rejelea tena tafadhali.
Kwa hiyo
Mungu anasema kwa hiyo
sasa hakuna hukumu ya adhabu
sasa hakuna hukumu ya adabu
kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu,
kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu,
wale ambao hawaenendi kwa kufuata mwili.
wale ambao hawaenendi. Wale wanaenda kwa mwili watahukumiwa, lakini hakuna adabu ndani ya hakuna adabu ya hukumu kwa wale walio ndani ya Kristo. Lakini wale wanaofuata mwili kuna adabu, lakini wale ambao hawafati mwili wanafata roho, hakuna hukumu kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema hakuna hukumu ya adabu. Haishii hapo. Kweli hakuna hukumu. Kwa nini hakuna hukumu? Amechukua, ameandaa mwili, akachukua dhambi zako, akachukua maovu yako, akachukua dhambi zangu, akachukua uasi wangu, mali nilikuwa nihukumiwe, akaleta mwili, akaeka hizo dhambi, akaeka hayo maovu, akahukumu hizo dhambi na maovu katika huo mwili. Alafu akasema sasa, kwa sababu hukumu yako imekuwa juu ya Yesu Kristo, dhambi zako zimehukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo, Mungu anasema juu yako sasa hakuna hukumu. Na anakuambia sasa utembee katika roho na si katika mwili. Waweza rejelea yote tafadhali sasa. Warumi 8 mstari wa kwanza.
Kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu
Kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adabu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu,
kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu, wale ambao hawaenendi kwa kufuata mwili,
wale tu ambao hawaenendi kwa kufuata mwili
bali kwa kufuata Roho.
bali kwa kufuata roho. So hakuna hukumu, kwa sababu hukumu yako na yangu imeisha kwa mwili wa Yesu Kristo, na Mungu ndo ameifanya. Weka imani yako kwa kazi ya Mungu, weka imani yako kwa neno ya Mungu, be sure na kile ambacho Mungu anakuambia, na utaingia paradiso kupitia kile ambacho umesikia na ukaweka imani kwa hayo. Ya Mungu anasema hakuna hukumu. Hakuna hukumu, ndio utembee katika roho sasa. Hukumu zetu zamalizwa kwa Yesu ili tusienende kwa mwili bali tuenende kwa roho. So kusudi la Mungu kumweka Yesu kama sadaka ya dhabihu, kuandaa mwili na kuweka dhambi zetu kwa Yesu na kuzihukumu, ili tuenende katika roho. Baada ya kuwekwa huru dhidi ya hukumu, tuambiwa tuenende katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Ya Mungu aliandaa mwili. Waibrania 10 mstari wa 5, Mungu aliandaa mwili. Yesu anasema Mungu, dhabihu haikukupendeza, lakini ukamwandalia Yesu mwili. So baada ya Mungu kuhukumu dhambi yako na dhambi yangu kwa Yesu Kristo, elewa hii tafadhali. Mungu alihukumu dhambi yako. Kile ambacho kilihukumiwa kwa Yesu Kristo ni dhambi yako. Kile ambacho kilihukumiwa kwa Yesu Kristo ni dhambi yangu. Kile ambacho kilihukumiwa kwa Yesu Kristo ni maovu yako yote. So toka katika semina hii kwa uwezo wa Mungu ukiwa na imani na hiyo. Ukiwa na imani na neno la Mungu. Ukiwa mtu huru kwa sababu ya kweli umeitambua. Mungu anasema pia baada hiyo huo mwili ambao aliuandaa ambao ni wa Yesu Kristo, ndani yake kulikuwa na damu. So waona venye Mungu amekuandalia wokovu, mwili akachukua dhambi akaweka kwa huo mwili, huu mwili ukapeleka dhambi msalabani.
Huu mwili ukapeleka dhambi msalabani. Mungu akahukumu hiyo dhambi msalabani, damu ikamwagika. Bwana Yesu asifiwe. Ya huu mwili ulibeba dhambi zako. Angalia waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, huu mwili ulibeba dhambi zangu. Waraka wa kwanza wa Petro 2:24. So usiwahi sahi kutoka mahali hapa ukisema bado nimebeba hizo dhambi. Mungu anasema aliandaa mwili ili dhambi zako zibebwe katika huu mwili, zipelekwe msalabani, damu imwagike pale msalabani. Mungu apige kila dhambi yako, Mungu apige kila uzinzi wako, Mungu agongelee msumari kila dhambi yako na yangu, ili kutafuta damu. So kila uovu wako unapigwa msumari pale msalabani. Waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 24.
Waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu
Yeye mwenyewe Yesu Kristo alizichukua dhambi zetu
katika mwili wake
katika mwili wake juu ya mti,
juu ya mti, ili tufe kwa mambo ya dhambi,
ili tufe kwa mambo ya dhambi,
bali tupate kuishi katika haki.
bali tupate kuishi katika haki.
Kupigwa kwake
Kwa kupigwa kwake nyinyi mmepona.
ninyi mmepona.
Rejelea tena tafadhali.
Yeye mwenyewe
Yeye mwenyewe ambaye ni Yesu,
alizichukua dhambi zetu
Yesu mwenyewe alizichukua. Sawa, Yesu mwenyewe alizichukua dhambi zetu.
katika mwili wake
Alizichukua katika mwili. Sawa, alizichukua katika mwili. Huo ndio mwili ambao Mungu ameuandaa. Mungu anasema alizichukua Yesu katika mwili wake. Next.
juu ya mti.
Alafu akazipeleka juu ya mti. Juu ya mti ni msalabani. So Mungu aliandaa mwili, mali dhambi zako ziliekwa, dhambi zangu na makosa yangu na makosa yako yaliekwa. Alafu mwili ukapeleka hii dhambi, ukapeleka ya maovu juu ya mti ambao ni msalabani. Alafu Mungu akaruhusu misumari, misumari ipige, misumari ipige, misumari ipige, dhambi zako zipigwe pale kwa mwili wa Yesu Kristo. Dhambi zako zimebebwa na mwili wa Yesu, kapelekwa msalabani kwa mbao. Mungu akapiga, akampiga Yesu Kristo. Kila msumari uliingia kwa Yesu Kristo ni ovu lako na ovu langu. Kila msumari ulikuwa juu ya Yesu Kristo ni dhambi yako ilikuwa inagongelewa pale, inagongelewa, inagongelewa, ili Mungu asikuhukumu tena, lakini amhukumu Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So ile hukumu Yesu anapata ni dhambi zako zilikuwa zinagongwa na maovu yako yalikuwa yanagongwa. Maandiko anasema katika Isaia, Mungu tulidhani kwamba Mungu alikuwa anampiga Yesu. Nikasema kweli Mungu alikuwa anampiga Yesu, anampiga Yesu sana. Isaia 53 mstari wa 4 tunaweza angalia. Yesu alipigwa sana. Alipigwa sana mijeledi. Kila mjeledi ni uovu wako ulikuwa unatandikwa juu ya Yesu Kristo, ili nisipigwe tena mjeledi jehanamu. Isaia 53 mstari wa 4.
Hakika alichukua udhaifu wetu
Hakika Yesu alichukua udhaifu wetu.
na akajitwika huzuni zetu.
Mungu anasema alijitwika huzuni zetu.
Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu,
Hata hivyo tulidhania kuwa alikuwa amepigwa. Hata hivyo tulidhania kuwa alikuwa amepigwa na Mungu, akapigwa sana naye na kuteswa.
akapigwa sana naye na kuteswa.
So Yesu alipigwa sana na Mungu. So kila msumari nijue ni uzinzi wangu, kila msumari ni usherati wako, kila nyundo ikienuliwa ikigonga msumari, msumari ikishuka chini, uzinzi wako, msumari ukishuka chini, dhambi yako, nyundo ikipiga, ikipiga, Yesu akilia, mijeledi ikipiga mwili wa Yesu, ni dhambi yako na makosa yako Mungu anayaadhibu, akampiga sana. Hivyo ndo maandiko yanasema, hivyo ndo Mungu anasema, damu ikawa inamwagika sasa.
Amen.
Kumbuka Mungu amesema alipendezwa na mwili, akaeka mwili, akaandaa mwili. Ndani ya huu mwili ambao Mungu anaupiga, damu ikamwagika. Damu ikamwagika katika huu mwili. Kwa hiyo damu ambayo mwili umebeba ni ya kuosha dhambi zako na dhambi zangu zote katika ukamilifu.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Ufunuo 1. Unaweza kusoma Biblia nyingine kando na neno. Ufunuo 1 ya Kiswahili.
Ufunuo 1 mstari ni wa 5, mahali dhambi zangu na zako zilioshwa. Mwili wa Yesu umebeba damu. Mwili wa Yesu umebeba damu. Hii ni sawa. Mwili wa Yesu umebeba damu, na kwa hiyo damu ambayo imebebwa kwa mwili wa Yesu ni ya kuosha kila dhambi yako, kila uovu wako na kila uovu wangu. Mungu akimpiga Yesu Kristo, akipiga huu mwili, damu ilikuwa inamwagika. Na damu ikimwagika baada ya mwili kupigwa, hiyo damu ilikuwa kazi yake ni kuosha dhambi zako zote na dhambi zangu zote. Tuangalie kitabu cha Ufunuo 5, Ufunuo 1 mstari wa 5.
Ufunuo 1 mstari wa 5
Ufunuo 1 mstari ni wa 5.
inasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo,
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo,
shahidi aliye mwaminifu,
shahidi aliye mwaminifu,
mzaliwa wa kwanza wa waliokufa,
mzaliwa wa kwanza wa waliokufa
na mkuu wa wafalme wa dunia.
na mkuu wa wafalme wa dunia.
Yeye atupendaye
Yesu atupendaye.
kutuosha dhambi zetu
Yesu alitupenda na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
katika damu yake.
Rejelea, yeye akupendaye,
Yeye atupendaye
yeye atupendaye
na kutuosha dhambi zetu
na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
katika damu yake.
So dhambi zako Mungu anasema zimeoshwa katika damu ya Yesu Kristo. Hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa. Mpaka hapo ni sawa. Mungu anasema damu ya Yesu Kristo ndio iliosha dhambi zako na dhambi zangu. So ule mwili ambao Mungu aliandaa ndani yake ulibeba damu. Na Mungu alipokuwa akiupiga ule mwili, akihukumu dhambi zako na zangu kupitia misumari na mijeledi, huo mwili ulitoa damu. Kazi ya hiyo damu ni kuosha dhambi zako zote na maovu yangu yote yalioshwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. So yafaa, yani gharimu nini sasa? Imani. Ukiangalia Warumi 5 mstari wa 9, imani sasa. Ukisoma Biblia neno ni sawa, imani sasa kwamba Yesu ameniosha kwa damu yake. Aliniosha nini? Aliniosha dhambi. Aliniosha nini? Aliniosha makosa na uasi na uovu. Imani sasa ni kuwa na imani na hiyo damu ya Yesu Kristo imekuosha. Weka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Warumi 5 mstari ni wa 9.
Warumi 5 mstari wa 9.
Warumi 5 mstari ni wa 9.
Basi kwa kuwa sasa tunahesabiwa haki kwa damu yake,
Basi kwa kuwa sasa tunahesabiwa haki. Kwa nini? Kwa damu yake.
si zaidi sana tutaokolewa kutoka ghadhabu ya Mungu
Si zaidi sana tutaokolewa kutoka ghadhabu ya Mungu kupitia kwake.
kupitia kwake. Basi kwa kuwa sasa
Basi kwa kuwa sasa kuanzia saa hii
tunahesabiwa haki
tunahesabiwa haki, mpaka hapa tunahesabiwa haki kwa damu ya nani?
kwa damu yake.
Ya Yesu Kristo. So yafaa uweke imani kwamba kwa damu ya Yesu Kristo umehesabiwa haki. Kwa damu ya Yesu Kristo umehesabiwa haki. Hiyo ndio imani wapendwa. Kwa damu ya Yesu Kristo dhambi zako zimeoshwa, dhambi zangu zimeoshwa, makosa yako yote yameoshwa, na Mungu amekuhesabia haki kwa damu hiyo. Tuangalie Waibrania. Utasoma Waibrania 9 mstari wa 22, na mimi nitasoma Mathayo 26:28. Mungu anataka uwe na uhakika na hili. Mungu anataka mimi pia niwe na uhakika zaidi na zaidi ya hili, na tuweke imani. Naweza soma Waibrania 9:22, nami nitasoma Mathayo 6:28. Mimi nitasoma Mathayo 26:28, wewe utasoma Waibrania 9:22. Hapa ndio penye kuweka imani pia.
Waibrania 9 mstari wa 22.
Waibrania 9 mstari wa 22.
Kwa kweli sheria hudai kwamba karibu kila kitu kitakaswe kwa damu,
Kwa kweli sheria udai kwamba kwa kila kitu Mungu anadai kwamba kila kitu kitakaswe kwa damu,
wala pasipo kumwaga damu
wala pasipo kumwaga damu.
hakuna msamaha wa dhambi.
Mungu anasema damu isipomwagika hautasamehewa dhambi. Mungu anasema damu isipomwagika hautasamehewa dhambi. Mungu anasema damu isipomwagika hautasamehewa dhambi. Waibrania 9 mstari wa 22 itakuwa imesimama katika lango la kuingia mbinguni. Inasema kama damu ya Yesu haikumwagika haujasamehewa dhambi. So hapo inafaa uwe na uhakika. Kama Yesu hakuwahi mwaga damu yake, basi haujawahi kusamehewa dhambi. Ina maana haujawahi kupata wokovu na utapata wokovu. Lakini kama damu ya Yesu Kristo imewahi kumwagika, basi inamaanisha umewahi kupata ondoleo la dhambi kupitia damu hiyo. Tasoma Mathayo. Waebrania inasema kama damu haimwagiki hakuna kuondolewa dhambi. Pasipo umwagikaji wa damu dhambi haiondolewi. Mathayo inasemaje? Nitasoma Mathayo 26:28. Yesu anasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Waebrania inasema damu isipomwagika Yesu ana hataondolewa dhambi. Yesu anasema katika Mathayo, na mwaga damu yangu ili aondolewe dhambi. Hivyo ndio maandiko yanasema mama. Mungu anasema, Waebrania anasema Dorcas hataondolewa dhambi kama kutamwagika damu. Waebrania anasema kama damu ya Yesu haitamwagika, Dorcas, Zipora, Petro, Moses, mimi na wengine wote. Waebrania anasema kama damu ya Yesu haitamwagika, hawataondolewa dhambi, watabaki na dhambi. Yesu anasema katika Mathayo 26:28, anasema basi hii ndio damu yangu ya agano, inaenda kumwagika kwa ajili ya wanadamu wote, inaenda kumwagika kwa ajili yako ili upate ondoleo la dhambi. Yesu anamwaga damu yake msalabani, na kwa damu hiyo upate kitu inaitwa msamaha wa dhambi, ambao msamaha wa dhambi haupati kwa sababu umetenda, waupata kwa sababu damu ya Yesu Kristo imemwagika na uko na uhakika na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kama damu ya Yesu haikumwagika niko na dhambi na naenda jehanamu. Lakini hivyo ndio Waebrania inasema. Lakini kama damu ya Yesu Kristo ilimwagika, naamini kwa hiyo damu nimepata ondoleo la dhambi na naishi maisha matakatifu na niendelee kwa haki na naingia paradiso. Hivyo ndio Mungu anasema. Hivyo ndio Mungu anasema. Mwanadamu ni muongo siku zote, lakini kipimo cha Mungu ni 100%. Kaa katika kile kitu ambacho Mungu anapanda sasa hivi. Anakuzungumzia katika moyo wako. Anakuzungumzia, anakuzungumzia. Hiyo ndio itakupeleka mbinguni. Si venye mtu anakuona, mwanadamu anaweza ona nje, lakini Mungu anaona ndani. So ndani kwa moyo wako kuna nini? Mungu anazungumzia nini ndani ya moyo wako sahihi? Hiyo ndio inamata. Hiyo ndio inafaa uamini na ushikilie mpaka kufa. Manake ni tofauti Mungu akinizungumzia na mwanadamu akinipima. Kama akuzungumzia endelea kusikia, lakini kama uko na uhakika Mungu anakuzungumzia, weka imani yako kwa kile ambacho Mungu anakuzungumzia kupitia neno hili. Songa mbele na hiyo imani. Hiyo ndio njia, hiyo ndio njia ya paradiso. Bwana Yesu asifiwe. Ya. Kiangalia baada ya Yesu Kristo kumwaga damu pale msalabani, Mungu anasema damu yake ilimwagika ili upate ondoleo la dhambi. Na kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu anakuambia eka imani kwamba ilipomwagika tu umepata ondoleo la dhambi kupitia damu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipotolewa pale msalabani alizikwa. Mimi na wewe tukazikwa pamoja na Kristo Yesu. Kuzikwa inamaanisha tabia zetu, utu wetu wa kale, mwenendo wetu wa kale, tabia zetu za kale, Mungu hataki kuziona, zinazikwa pamoja na Kristo. Mwili ambao Mungu aliuandaa ili uweze kuzikwa. Ili uweze kuzikwa. Huu mwili ameuandaa ili uzikwe pamoja nao.
Nizikwe pia pamoja nao. Tabia yako, tabia yangu ambayo haipendezi Mungu izikwe. Tuangalie kitabu cha Warumi 6 mstari wa 4. Warumi 6 mstari ni wa 4. Mungu ameandaa mwili, katika huu mwili, ili huu mwili uzikwe pamoja nawe, pamoja nami, ili asili yetu izikwe. Warumi 6 mstari wa 4.
Warumi 6 mstari wa 4.
Warumi 6 mstari wa 4.
Kwa hiyo tulizikwa pamoja naye
Kwa hiyo Mungu anasema tulizikwa. Mungu anasema wewe ulizikwa pamoja na Yesu Kristo. Mimi nilizikwa pamoja na Yesu Kristo
kwa njia ya ubatizo katika mauti,
kwa njia ya ubatizo katika mauti, katika mauti,
ili kama vile Kristo alivyofufuliwa kutoka kwa wafu
ili kama vile Yesu alivyofufuliwa kwa wafu
kwa utukufu wa Baba, vivyo hivyo sisi nasi pia tupate kuenenda
kwa utukufu wa Baba, vivyo hivyo sisi nasi pia tupate kuenenda katika upya wa uzima.
katika upya wa uzima.
Twazikwa na Yesu, twafufuliwa na Yesu ili tutembee katika upya wa uzima, ili utembee katika upya wa uzima. Hivyo ndio maandiko yanakwambia. Na kitu ambacho kina tutia moyo ama kitakutia moyo zaidi na zaidi ni kwamba Yesu, wewe umezikwa na Yesu, mimi nimezikwa na Yesu. Yesu akizikwa kulitokea hali ya dharura, kulitokea na hali ya taharuki. Watu walisema hapana, wacha afinikwe katika ukamilifu. Hii inamaanisha ni asili yako inafinikwa kwa ukamilifu, na asili yangu na tabia yako inafinikwa kwa ukamilifu. Angalia kitabu cha Mathayo inaeleza haya, Mathayo 27:65. Hivi ndio umezikwa, ulizikwa kabisa. Jiwe kubwa sana liliwekwa katika mlango wa lile kaburi ili usionekane tena, ili asili yako na yangu isionekane tena kabisa. Mathayo 27:65 na 66.
Mathayo
Mathayo
27:65.
27:65.
Pilato akawaambia,
Pilato akawaambia,
nyinyi mnao askari walinzi,
nyinyi mnao askari walinzi,
nendeni liwekeeni ulinzi kadri mwezavyo.
nendeni muliwekeni ulinzi. Lile kaburi la Yesu liekewe ulinzi zaidi na zaidi. Endelea tafadhali. Kwa hivyo 66.
Kwa hivyo wakaenda na walinzi
Kwa hivyo Mafarisayo na Masadukayo na walimu wa sheria wakaenda na walinzi
ili kulilinda kaburi kwa uthabiti.
ili kulinda lile kaburi kwa udhabiti.
Wakatia muhuri kwenye lile jiwe
Bwana Yesu asifiwe. Wakatia muhuri, wakatia muhuri kwa lile jiwe
na kuliweka ulinzi.
na kuliweka ulinzi. Yaani ukizikwa na Yesu, waliona ili kaburi linafaa lilindwe ili Yesu asije akaibiwa, ili tabia yako yoyote isije ikatoka. Wakasema basi hata twende kwa Pilato. Pilato akamwambia ni sawa, nendeni mkalilinde kweli kweli. Biblia ya Kizungu inasema walichukua jiwe kubwa wakaweka katika ule mlango. Biblia ya Kiswahili inasema waliweka muhuri, walisil. Walisil. Kusil inamaanisha ni kufunga, ili tabia yako yoyote isionekane, ili karakta yako yoyote isionekane, ili uovu wako wote uliozikwa, tabia zako na utu wa kale na matendo yangu pia yazikwe completely, yasionekane. Wakaeka jiwe kubwa sana. Katika kuzikwa kwako ulikuwa sealed completely pamoja na Yesu Kristo. Na wakasema ili jiwe halitoshi, wacha tuweke paka walinzi. Wezaona venye uovu wako, tabia yako ya kale, Mungu anaisil kabisa. Hiyo yote ni kazi ya Bwana. Angalia Ayubu. Naweza soma Biblia ya Kizungu King James, Ayubu. Samahani, unaweza soma tu ya Kiswahili kwanza, unaweza soma ya Kiswahili. Ayubu pia inaongea kuhusiana na Mungu kuchukua dhambi zetu kuziweka kwa mfuko, Mungu kuchukua asili yako kuweka kwa mfuko na kuzifunga na kuziweka na kuzisil na kuzifunga dhambi zako kwa mfuko na kuzifunga na kushona ule mfuko. Ni sawa na kusil, ni sawa na kuzikwa pamoja na Yesu. Tabia yako inazikwa completely na yangu inazikwa completely. Yaani ni sawa na Mungu anakuchukua, anakuweka kwa mfuko bado.
Anasili hiyo bag, anaifunga hiyo bag, alafu anaisona, anaisona, anaisona ili tabia yako isionekane tena kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ya hivyo ndio Mungu anafanya na sisi. Naweza kusoma Ayubu 14 mstari wa 17.
Ayubu 14 mstari wa 17 inasema,
Ayubu 14 mstari wa 17 inasema,
My transgression is sealed up in a bag,
my transgressions, makosa yangu yamefungwa, yamewekewa muhuri, yamewekewa lakiri ndani ya bagi, ndani ya bagi, ndani ya bagi.
and thou sewest up my iniquity.
Nawe ukashona, nawe ukashona makosa yangu, nawe ukashona makosa yako. Rejelea tena tafadhali.
Kosa langu limetiwa muhuri mfukoni,
Kosa langu limetiwa muhuri, kosa lako. Waona venye wale waliomzika Yesu waliweka jiwe kubwa, maandiko anasema walisili, waliweka muhuri. Yaani umezikwa na ukafinikwa usionekane tena. Matendo yako ya kale yakafinikwa, dhambi zako zikafinikwa, makosa yako na yangu yakafinikwa, yakawa sealed. Mungu anaongea hivyo katika pia Ayubu. Rejelea Kiswahili tafadhali.
kosa langu limetiwa muhuri mfukoni,
Kosa lako limetiwa muhuri. Kuna mfuko, kosa limekuwa ndani mfuko, alafu kosa lako limekuwa ndani, alafu imetiwa muhuri, imekuwa seal, imefungwa,
nawe waufunga uovu wangu.
nawe waufunga. Biblia ya Kizungu inasema sewest, umeshona. Nawe Mungu akashona kama na cherehani, ikawa hauwezi tena kuonekana, ikawa wewe hauishi tena. Hivyo ndio Mungu anasema. Mungu anasema ameandaa mwili. Huo mwili pia siku ya tatu ukafufuliwa. Huo mwili ambao ulikufa pamoja na Yesu, siku ya tatu Mungu aliufufua ili uhesabiwe haki. Ili uhesabiwe haki kupitia kufufuka kwa ule mwili ambao Mungu aliuandaa kwa wokovu wako. Yesu alifufuliwa ili uhesabiwe haki. So ndani ya moyo ukiwa unaamini 100% kwamba Kristo alifufuliwa, basi inafaa uamini 100% umefanyika mwenye haki. Kama unaamini 100% Yesu alikufa, inafaa uamini 100% umefanyika mtakatifu. Wakolosai 1:22, tangalia hizi mbili. Wakolosai 1:22 ni Yesu Kristo amekufa ili ufanyike mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So yafaa uwe na uhakika kama unaamini Yesu amekufa, inafaa uwe na uhakika kwamba kwa mauti ya Yesu umefanywa mtakatifu kwa imani. Wakolosai 1:22 nasema,
Wakolosai 1:22, katika mwili wa nyama yake
naam, katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwa Yesu Kristo,
kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake
ili wewe na mimi tupelekwe mbele za Mungu sasa tukiwa watakatifu, wasio na mawaa wala lawama.
watakatifu wasio na mawaa wala lawama.
Mauti ya Yesu Kristo yamekufanya mtakatifu. Vile kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuokoa kutoka kwa dhambi zako zote. So kama naamini Yesu amezaliwa, alizaliwa ili aniokoe kutoka kwa dhambi zangu. Alizaliwa ili akuokoe kutoka kwa dhambi zako. Kama na waamini Yesu alizaliwa, inafaa uamini umeokolewa kutoka kwa dhambi zako zote kupitia kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kama unaamini Kristo venye maandiko yanaeleza, na mimi naamini, kama unaamini Yesu alikufa, si mtu mwingine. Yesu alikufa. Neno linasema basi alikufa ili wewe na mimi tupelekwe mbele za Bwana kwa mauti ya Yesu tukiwa watakatifu. Kama naamini Yesu alikufa, yafaa niamini nimefanyika mtakatifu kwa mauti yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama naamini Yesu alifufuliwa, Mungu alitayarisha mwili huu ili ufufuliwe, ili uhesabiwe haki. So kama Yesu alifufuka, Mungu anataka niwe na uhakika pia kwa kufufuka kwake nimehesabiwa haki. Na mimi na wewe ni wenye haki kwa sababu ya kufufuliwa kwa Yesu Kristo. Hivyo ndio Mungu anataka uamini na utembee na hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kusoma Warumi 4 mstari wa 25. Na mimi sina shaka vile ile imani Mungu atakupatia, naamini Akikupatia itatoa matunda. Sina shaka na hiki ambacho Mungu anakuhubiria.
Warumi 4 mstari wa 25.
Warumi 4:25.
Alitolewa afe
Yesu alitolewa afe.
kwa ajili ya dhambi zetu.
Yesu alitolewa afe. Elewa, Yesu alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zako. So kama sitaamini Yesu aliyetolewa kwa ajili ya dhambi zangu, basi nitabaki na dhambi zangu. Yesu alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zako. Je, alikufa? Kama alikufa, inamaanisha dhambi zako zililipwa, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Next.
Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu,
Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu,
naye alifufuliwa kutoka mauti
naye alifufuliwa. Yesu alifufuliwa. Yesu alifufuka kutoka kwa mauti
ili tuhesabiwe haki.
ili tuhesabiwe haki. Yaani ili uhesabiwe haki ili gharimu Yesu Kristo afufuliwe. Ili uhesabiwe utakatifu ili gharimu Yesu Kristo afe. Alikufa uhesabiwe utakatifu. Alifufuliwa uhesabiwe haki. Hivyo ndio Mungu anasema wapendwa. Na Mungu anakuambia leo, Mungu anakuambia saa hii ndio wakati wa wokovu wako. Ya Mungu asemi pengine chenye umesikia na venye umesikia Mungu akikuzungumzia, Mungu anakuambia today is the day of salvation. Leo ndio siku ya wokovu. Kama nimekuwa sina assurance, kama nimekuwa niko na vuguvugu kidogo, Mungu anasema basi leo kwa kile ambacho umesikia na kile ambacho Mungu amekuzungumzia, leo ndio siku hiyo ya wokovu wako. 2 Corinthians, hivyo ndio Mungu anasema 2 Corinthians 6 verse 2. Hivyo ndio Mungu anakuambia. Wakorintho wa pili 6 mstari wa pili. Wakorintho wa pili 6 mstari ni wa pili.
Wakorintho wa pili 6 mstari wa 2. Kwa maana asema, wakati wangu uliokubalika nilikusikia,
Kwa maana asema, wakati wangu uliokubalika, Mungu anasema nilikusikia.
siku ya wokovu nilikusaidia.
Siku ya wokovu nilikusaidia.
Tazama, wakati uliokubalika ndio huu,
Tazama, wakati uliokubalika ni huu.
siku ya wokovu ndio sasa.
Siku ya wokovu ndiyo sasa. Mungu anasema siku ya wokovu ndiyo sasa. Mungu anasema katika siku ya wokovu, anakuambia ndiyo sasa. Wakati umesikia neno, wakati umekuwa na huzuni ya kiungu, wakati umekuwa ukitubu dhambi, ukizikiri mbele za Bwana, ukiwa na huzuni, ukiendelea kusikiza neno la imani, Mungu anakuambia wakati wa wokovu, kwa kile ulichokisikia, kwa kile alichokuzungumzia, Mungu anakuambia wakati wa wokovu ni sasa. Hivyo ndo Mungu anasema. The day of salvation is today. Hivyo ndo Mungu anasema. So sitaki nihairishe chochote kile kwa kutokuamini. Nataka nisikie venye Mungu amesema, niamini hivyo na niangalie matunda na nitembee hiyo kukiri.
Amen.
Hivyo ndo Mungu anasema. Ya sitasimama mbingu ya mwanadamu na sitarajii kusimama mbele za mwanadamu. Natarajia kusimama mbele za Mungu anayenihubiria. Huyu ndio nitasimama mbele yake. Na kama sitaamini hili neno ambalo ananizungumzia niamini, nifanye moyo wangu mgumu, basi nitaingia jehanamu na utaingia jehanamu wewe kwa sababu ya kutokuamini tu. Yeye anaweza muuliza Bwana, Bwana, siku ya wokovu ni lini? Mungu ananiambia siku ya wokovu ni sasa. Ya, hivyo ndio Mungu anasema.
Amen.
Siku ya wokovu anakuambia ni sasa. Hivyo ndio maandiko yanasema. Ya. So Mungu akisema sasa inafaa iwe sasa ndani ya moyo wako. Hivyo ndio Mungu anasema. Tuangalie Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 9. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 9. Weka tu moyo wako wazi, Mungu akuzungumzie, akupatie imani na uipokee na usonge nayo mbele. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 9.
Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 9.
Wathesalonike wa kwanza 5 mstari ni wa 9.
Kwa maana Mungu hakutuita ili tupate ghadhabu,
Kwa maana Mungu Kwa maana Mungu hakutuita ili tupate ghadhabu. Ghadhabu ni ya jehanamu. Mungu hakutuitia jehanamu. Mungu hakukuitia ziwa la moto. Endelea.
Bali tupate wokovu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Bali tupate wokovu kwa Bwana wetu kwa njia ya Yesu Kristo. Umeona venye Mungu ameandaa mwili wa Yesu Kristo? Umeona venye Mungu ameandaa mwili wa Yesu Kristo? Akaeka damu, akaeka mauti, akaeka kuzikwa, akaeka kufufuka. Kila kitu Mungu ameweka katika mwili wa Yesu Kristo. Hatuko mbali kumaliza, tafadhali kama dakika mbili. Uweza kuona Mungu ameandaa wokovu wako wote kwa Yesu Kristo. Mungu anasema sikukuitia ghadhabu. Sikukuitia ghadhabu. Anasema amekuitia wokovu. Ya, unaweza rejelea tena Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 9. Yafaa uone upendo wa Mungu. Yafaa uone Mungu akusudii eti nafikiria pengine wokovu uko mbali, nafikiria ni ngumu, nafikiria nisiwe na moyo huo kwa Mungu. Hiyo ni malice. Malice ni kufikiria maovu kwa ajili ya Mungu. Yafaa nione kile ambacho Mungu ananiambia. Mungu anasema sijakuitia jehanamu. Mungu anasema sijakuitia hasira. Mungu anasema nimekuitia wokovu. Yaani anakuita uokolewe. Na namuuliza wakati wokovu ni lini? Ananiambia wakati wokovu ni sasa, kwa sababu hakukuitia jehanamu. Hakukuumba kuweke jehanamu. Hayo si makusudi yake. Ndio maana mwizi msalabani aliokolewa hata bila ubatizo. Ya Mungu alifungia macho tu, ameamini huyu sawa. Na kwa sababu Mungu hajamuitia mwizi hasira, toba ya moyo na imani kwa Kristo, hata hajafika kwa ukamilifu wa maji, Mungu akasema imetosha. Imani aliyoiamini imetosha, nitamwokoa kwa hiyo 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 hali ambayo yuko, nitamwokoa hivyo hivyo. Hata kama hawezi kushuka akabatizwa, hivyo hivyo nitamwokoa, sitamsimamishia sheria ya Marko 16:16. Hivyo ndo Mungu anaeleza. Hivyo ndo Mungu anaeleza. Sawa, Mungu hakukuitia ghadhabu. Hakukuitia ghadhabu. Alimwokoa vile vile yule mwizi vile vile. So ni hivyo hivyo Mungu anasema. Waweza rejelea tena tafadhali.
Kwa maana Mungu hakutuita ili tupate ghadhabu,
Kwa maana Mungu hakutuita ili tupate ghadhabu,
bali tupate wokovu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
bali tupate wokovu. Bali tupate wokovu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ndio Mungu alituitia. Mungu amekuitia wokovu. Anakuambia wakati wokovu ni lini? Anakuambia ni sasa. Wakati unasikia sauti, wakati unasikia Mungu anakuzungumzia, wakati anakuambia amini hiyo, unaiamini na unasonga nayo mbele. Pia Wathesalonike wa pili sasa 2 mstari wa 13. Wathesalonike wa pili 2:13. Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 13.
Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 13. Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu daima
Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu daima kwa ajili yenu,
kwa ajili yenu, ndugu mpendwao na Bwana,
ndugu mpendwao na Bwana,
kwa sababu Mungu aliwachagua nyinyi tangu mwanzo
kwa sababu Mungu, waona, Mungu alikuchagua wewe. Hii ndio wafaa uone upendo wa Mungu. Mungu alikuchagua wewe tangu mwanzo
ili muokolewe kwa kutakaswa.
ili muokolewe. Mungu alikuchagua wewe tangu mwanzo. Maandiko mengine yakieleza mwanzo, anaeleza kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu alikuchagua wewe ili
Mungu aliwachagua nyinyi tangu mwanzo
Mungu aliwachagua nyinyi tangu mwanzo
ili muokolewe kwa kutakaswa na Roho
ili muokolewe, ili muokolewe kwa kutakaswa na Roho na kuiamini kweli.
na kuiamini kweli.
Mungu anasema alikuchagua tangu mwanzo, alikuchagulia wokovu tangu mwanzo. Na hivyo ndio Mungu anasema. Na wokovu huu unaupokea kwa imani, na imani inakuja kwa kusikia. Kila ambacho unasikia unakuwa na uhakika nacho, na unakuwa na uhakika na neno la Mungu.
Mungu hakunichagulia jehanamu. Mungu hakukuchagulia jehanamu tangu mwanzo, alikuchagulia wokovu. Na wokovu anakwambia siku ya wokovu ni sahihi, kila ambacho umesikia venye Mungu amekuzungumzia, weka imani kwa hiyo. Naamini hiyo ndio njia ya wokovu tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ya Waefeso 1 mstari wa 13. Natumai hili litakuwa andiko la bado maandiko mawili, natumai baada ya hili tutasoma mawili na tutatamatisha. Waefeso 1 mstari wa 13. Za kusoma tafadhali. Waefeso 1:13.
Waefeso 1 mstari wa 13. Nyinyi pia mliingia ndani ya Kristo
Nyinyi pia mliingia. Mungu anasema mimi na wewe tutaingiaje ndani ya Kristo? Mimi na wewe tunaingia ndani ya Yesu Kristo
mliposikia neno la kweli,
tuliposikia. Sasa umesikia neno la kweli, utaingia kwa Yesu Kristo kupitia hilo neno ambalo umelisikia.
Injili ya wokovu wenu,
Injili ya wokovu, injili ya wokovu wako kwa kile umekisikia ndio kinakuingiza kwa Yesu Kristo.
kisha kuamini,
Ukisha kile ambacho umesikia kukiamini,
ndani yake mlitiwa muhuri,
na ndani yake munatiwa muhuri, yaani Roho Mtakatifu tuliyeahidiwa.
yaani Roho Mtakatifu mliyeahidiwa.
So twaingia kwa wokovu kwa kusikia neno la kweli na kuliamini neno la kweli na kupata Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya hakuna wokovu kwa jina lingine lolote isipokuwa jina la Yesu Kristo. Hakuna wokovu kwa jina lingine lolote. Hakuna wokovu kwa dhehebu lolote lile. Hakuna wokovu whether kwa Baptist, hakuna wokovu kwa njia ya Catholic, hakuna wokovu kwa njia ya SDA, hakuna wokovu kwa njia ya mwalimu fulani fulani, pastor. Wokovu uko kwa jina la Yesu Kristo. Ukihubiriwa Yesu Kristo na madhehebu lolote lile, mchungaji yote yule, mwinjilisti yote yule, akikuhubiria Kristo Yesu, na kwa Yesu Kristo ndio unapokea wokovu. Yeah. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12. Mungu anasema hakuna jina lingine ambalo mimi na wewe tutaokolewa isipokuwa la Yesu Kristo. So kile ambacho Yesu Kristo amekufanyia, Mungu anataka uje na child faith ama imani kama ya mtoto mdogo. Childlike faith, imani kama ya mtoto mdogo. Kile ambacho umesikia ukipokee. Yesu alisema ili tuingie ufalme wa Mungu lazima tuwe kama mfano wa watoto wadogo. So Mungu anakuita, Mungu ananiita, kile ambacho umesikia uwe na childlike faith, ukiamini, ukiamini vile ilivyo, ukiamini vivyo hivyo, na usonge mbele na hiyo imani.
Amen.
Sasa kusoma Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12.
Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote,
awaye yote, kwa maana hakuna njia nyingine,
kwa maana hakuna wokovu kwa mtu yote, hakuna njia nyingine,
kwa maana hakuna jina lingine
kwa maana hakuna jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu
chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna jina lingine isipokuwa la Yesu Kristo.
Salvation is found in no one else,
Salvation is found in no one, no one else.
for there is no other name under heaven,
For there is no
other name under heaven
other name under heaven given to mankind
given to mankind by which we must be saved.
by which we must be saved.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote,
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote,
kwa maana hakuna jina jingine
kwa maana hakuna jina lingine chini ya mbingu tulilopewa sisi wanadamu
chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
litupasalo sisi kuokolewa. Njia ya wokovu ni jina la Yesu Kristo. Hakuna jina lingine unaweza okolewa. So chenye umesikia, tukimalizia, unafaa uwe na imani kama ya mtoto mdogo. Tukimalizia na Luka 18 mstari wa 15, Luka 18 mstari wa 15 mpaka 17. Hii ndio imani unapaswa uwe nayo. Hii ndio imani unapaswa niwe nayo. Kwa yale umeyasikia, unahitaji uwe na imani kama ya mtoto mdogo. Luka 18 mstari wa 15 mpaka 17. Unaweza kusoma tafadhali, tukimalizia na Luka 18 mstari wa 15.
Pia watu walikuwa wakimletea Yesu watoto wachanga
Pia watu walikuwa wakimletea Yesu watoto wachanga ili Yesu awaguse.
ili awaguse. Wanafunzi wake walipoona hayo
Wanafunzi wa Yesu walipoona hayo, wakawakemea wale watu ambao walikuwa wanaleta watoto.
wakawakemea. Lakini Yesu akawaita wale watoto waje kwake,
Lakini Yesu akawaita wale watoto, Yesu akawaita wale watoto waje kwake.
akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu,
Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu. Yesu anakuambia, wacha wewe mtoto, wewe uliye mtoto mdogo, mimi mtoto mdogo. Yesu anasema njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwa wokovu. Na imani gani? Njoo kwa wokovu ambaye ni Yesu. Watoto waje kwa Yesu ambaye ni wokovu. Waje kwa Yesu ambaye ni wokovu. Na imani gani? Elewa?
wala msiwazuie,
Wala msiwazuie.
kwa maana ufalme wa mbinguni, kwa maana ufalme wa Mungu
Kwa maana ufalme wa mbinguni, kwa maana ufalme wa Mungu
ni wa wale walio kama hawa.
ni wa wale walio kama hawa watoto. Wale wako na moyo gani? Wamesikia kutoka kwa neno, wamesikia kutoka kwa Biblia, wamesikia kutoka kwa Mungu na wameamini kama watoto wadogo. Wameamini vivyo hivyo na wameshikilia hivyo hivyo na wanatembea katika imani hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya Mungu anasema siku ya wokovu ni leo, na iwe hivyo kwa moyo wako.
Amen.
Nakushukuru Mungu Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana kwa neno lako mahali hapa. Kwa wale Bwana uliopatia toba kupitia neema, ukawapatia huzuni ya kiungu Bwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo, acha ujumbe huu Bwana uliohubiri mahali hapa kupitia Roho wako Bwana na neno lako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, wacha wakapokee imani na wokovu kupitia neema hiyo Bwana. Wacha wakapokee assurance ya kile ambacho umewazungumzia katika mioyo yao, na washikilie, kwa maana sina shaka mimi kwamba wewe unazungumza kupitia maandiko, na maandiko Bwana, kupitia maandiko mwanadamu anapata wokovu kwa kila alichokisikia. Mungu, nenda ukapatiane wokovu katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Amen. Seme neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Seme Baba yetu, our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil one. For power and glory and honor are yours, God of Abraham, Isaac, and Jacob, now and forever. Amen.